Taifa la Tanzania vijana tupo 75%. Kwa hiyo tukiamua kufanya mabadiliko ya taifa hili, vijana tuna uwezo huo, kwa sababu sisi ndio idadi kubwa ya Watanzania. Ninasimama hapa kuwahamasisha vijana wenzangu tuungane na hawa wakina mama. Wakina mama wamebeba jukumu tayari la kusimama mstari wa mbele kuyasaka mabadiliko. Sisi vijana ambao ni idadi kubwa tunabaki nyuma, tunafanya nini? Mimi kijana mwenzenu tayari nimeshachukua hatua ya kusimama mstari wa mbele kuyasaka mabadiliko kupitia chama cha ACT Wazalendo ambacho tunasema the future is purple. Sisi chama hiki kimetugroom kutoka vyuo vikuu, kimetuleta ndani ya chama, kimetupa fursa na tunaendelea kukijenga kwa wivu mkubwa, na ndio maana niko Tunduru na nawahamasisha vijana wa Tunduru tuungane kuhakikisha tunashinda jimbo la Tunduru Kusini, tunashinda jimbo la Tunduru Kaskazini na tunaunda halmashauri ya wilaya ya Tunduru. Sawa sawa vijana? Zaidi ya miaka 60 sisi vijana ndio tunaopitia changamoto nyingi. Sisi tunajihusisha na ujasiriamali wa bodaboda. Sisi vijana ndio machinga. Tunatoka hapa kusini tunakwenda kutafuta kazi mijini. Tukifika huko tunafanya shughuli za kimachinga. Tukiingia kwenye machinga tunafukuzwa, tunaporwa mitaji yetu, tunasambazwa bidhaa zetu. Tukirudi kwenye bodaboda ni changamoto, tunakimbizana kila siku na polisi. Lazima tuhakikishe tunapata utawala bora. Ni wakati wetu vijana kusimama na kukataa udhalimu wa utawala wa CCM. Sawa sawa vijana?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.